Nataka kuzungumza kidogo tu kuhusu maneno aliyosema Jaji Feleshi, mwanasheria. Kalalamika hadharani kwamba kwenye miaka 15 wananchi wanazidi kwenda kulalamika kuhusu mambo yaliyokuwa ya kisheria kwa watu waliokuwa hawajahusika. Na anaona haya mambo yanazidi kwenye hii miaka 15. Akamtaja Makonda kwamba watu wanalalamika mbele yake. Hata mimi sipendi kuona wananchi wanarundikana, wako kwenye mistari wanamsubiri Makonda kulalamika. Ni udhalilishaji. Lakini tujiulize, kwa nini kuna udhalilishaji wa wananchi kiasi hichi? Kwa sababu kuna system failure. There is systemic failure. Na solution aloitoa Feleshi ni eti kuunda ofisi nyingine. Si ndio alivyosema ataunda ofisi ili watu waelekezwe vipi kupeleka malalamiko yao. What? Is he suggesting kwamba watu are stupid, hawajui? Sikiliza, wananchi wanajua kuna mahakama, wanajua kuna ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna ofisi za wilaya, sijui mkuu wa wilaya, wanajua yote haya, wanajua. Tatizo lao ni kwamba wakienda hawashughulikiwi. Kuna systemic failure. So what are you telling me? What are you telling us? Kwamba you're going to tax us some more ili tuzidi kulipa kodi, hata sisi wengine tuliokuwa hatufanyi kazi, kwa sababu wewe Feleshi umenichukulia haki yangu ya kufanya kazi na wenzako. Alafu ili iweje? Muemploy watu wenu kutufundisha sisi wapi kupeleka malalamiko. Tunajua tatizo sio hilo. Tatizo ni kwamba kuna systemic failure. Watu wanajua kupeleka malalamiko. Inanikumbusha kitu kimoja. Ukiingia ofisi za serikali, ofisi zote kuna sanduku la maoni. Nasema uongo? Ofisi zote za serikali, hata ukiingia mahakamani kuna sanduku la maoni. Lile sanduku watu wanapeleka maoni, wanaingiza maoni yao pale. Hawaingizi maoni kwa sababu hata wakiandika maoni, hata wakisema mara mia, watasikilizwa na mtu. Vitu vinabadilika. Kuna systemic failure. Sio kwa sababu watu hawana maoni, sio kwa sababu watu are stupid. Watu wana akili zao, wana maoni yao na wanaweza, lakini hawafanyi kwa sababu hata wakifanya hambadilishi, hambadiliki. Nataka kutoa mfano mdogo tu mwisho. Swali la judgment. Miaka nenda miaka rudi, tumelalamika, tulikuwa tunalalamika sisi nilivyokuwa na practice kwamba jaji atamaliza kesi leo, anaweza kukaa jaji mwaka mzima hajatoa judgment, hukumu. This is concerning, very very concerning. Nitakwambieni kwa nini. Kwa sababu jaji akisikiliza kesi, kwanza system ya Tanzania is a bit strange. I mean, I've never seen such an awful system in my life. Unakwenda mahakamani kusikiliza kesi, kesi haiendeshwi day by day. Utasikiliza ushahidi leo, alafu jaji atakuita wiki ijayo kusikiliza ushahidi mwingine, alafu kesi inaweza kuchukua miezi 6, inasikilizwa ushahidi piecemeal. Eti yule jaji atakumbuka yote yale. Atakumbuka demeanor, atakumbuka kila kitu, alafu atakaa mwaka moja ndio andike judgment. Are you serious? You're lying to us. You're not writing a judgment in which you remember what happened. Your memory is not that good. Alafu umesikiliza kesi nyingine pia. Hujakumbuka, unatizama tu kwenye karatasi pale, utaandika unachokitaka according to record, basi, lakini utasahau demeanor, kwa sababu sijawahi mimi kuona Kwenye proceedings jaji anaandika demeanor. Demeanor kwa kizungu ni kwamba jaji anatakiwa akikusikiliza ushahidi wa shahidi, a note, achukue note ya huyu shahidi namuona vipi, huyu shahidi namuona mkweli, muongo, muoga, msahulifu. Anachukua notes, anamjudge vile. Nimefanya kazi kwenye mahakama haya miaka zaidi ya 25. Sijawahi hata siku moja kuona kwenye proceedings jaji yoyote anaandika demeanor ya maono ya shahidi. Kwa hivyo atakumbuka baada ya miezi 6 maono ya shahidi alikuwa vipi? Hawezi kumbuka. Alafu anaandika mtu anaandika judgment baada ya mwaka mmoja. Huwezi kukumbuka, unajidanganya tu. You haven't done justice to the job. Tukalalamika sana, waka bunge pia. Unajua saa nyingine ukizungumza na wanasiasa ni you can negotiate na wanasiasa zaidi than mahakama. Tuka push, wanasiasa wakabadilisha sheria. Ikaja sheria inosema kwamba jaji lazima aandike hukumu miezi miwili, 60 days, 60 days, si ndio? Miezi miwili, 60 days baada ya kusikiliza kesi, kufunga ushahidi. Do they do it? No. They don't do it. Why? Why? Hata kuandika hukumu kwenye hiyo siku 60, mnapewa siku 60 kuandika hukumu, mnashindwa. Why? Why? Alafu mnajiuliza why watu wanarundikana kwenda kumwona Makonda. Maybe because Makonda anatoa hukumu pale pale. Wallahi, pengine that's why Makonda atatoa hukumu pale pale, hukumu yake kama atakupa 2,000 atakupa 200,000 atakupa, mwingine atamwambia basi wewe shughulikie tatizo lake, pengine at least wanapata nafuu kidogo. But there's a big problem. There's a big problem. And I'm not saying this kwa sababu nataka, I want anything. I don't want anything from them. I don't want. Mimi wamenichukua leseni yangu miaka 5. Alhamdulillah inaishi. Walifikiri nitakufa. Felicia, I'm still around. Sijafa. I'm still around. Miaka 5 wamenichukulia leseni yangu. I'm not earning. But I have other means. Alhamdulillah. Lakini, you have to do better for the people of Tanzania. They deserve better. They deserve a functioning justice system. They deserve an independent judiciary. They deserve a judiciary that will protect the constitution. They deserve a judiciary that will protect their fundamental rights. This is what the people of Tanzania deserve. Let's give it to them. Let's stop playing these games of kukandamizana. Sasa hivi tunakandamiza wanasheria. Why? Give the people of Tanzania a functioning justice system.